Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tutaangalia umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kama una Biblia yako ni vizuri sana kuwa nayo pembeni, uwe na kalamu na karatasi utakuwa unafuatiza. Ila kama hauna hapo karibu nayo, basi hauna shida, nime screenshot hivyo vifungu na mistari utakuwa unapitia hapo, huku ninaendelea kufafanua zaidi. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe channel hii, washirikishe na wengine, share video yoyote ile, waalike, utabarikiwa sana. Tutaanza na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi 16. Hapa inazungumzia kwamba Roho Mtakatifu atatujulisha mafumbo yaliyofichwa, mafumbo ya Mungu. Kumbuka mafumbo ni mambo ya sirini yaliyofichwa. Sasa Roho Mtakatifu atatufunulia, atatujulisha haya mafumbo ya Mungu, Na pia mambo ya Mungu, mambo yote ya Mungu. Kumbuka kuna mambo mengi ambayo watu hatujafunuliwa, ila kwa kuwa watu tuna Roho Mtakatifu, Mungu anatuonyesha. Anatuonyesha kwamba shetani ana mpango huu na huu. Shetani anapanga kitu fulani sasa hivi. Baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja, shetani ana mpango wa kufanya hivi. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha hivi kwa upendo ili sisi tufanyaje, tuchukue tahadhari, tujue nini kinaendelea na tuchukue tahadhari. Mfano, unaweza Mungu akakuletea ndoto, akakuletea ndoto ya kitu fulani. Kumbuka ndoto ni vitu vya rohoni vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa na mambo ya rohoni huwa yanachanganya sana kama huna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakutafsiria kwamba hii ndoto ina maana hii na hii na hii, au hii ndoto ni ya shetani usichukue, au hii ndoto ni ya Mungu anataka ufanye kitu fulani, au ukae kimya. Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu utaishia kuchanganya au kuchanganyikiwa, au mwisho wa siku utaenda kuambia watu wakutafsirie, kumbe wakakosea na wao wenyewe pia. Inahitaji Roho Mtakatifu mwenyewe akutafsirie ile ndoto Mungu alokuletea. Maana si ndoto zote watu wanaweza wakatafsiri. Ndoto zingine ziko very personal. Ziko very personal. Yaani ni wewe na Roho Mtakatifu. Wewe ambao umepewa hiyo ndoto na Roho Mtakatifu ndo anaweza kufanyaje kukutafsiria hiyo ndoto. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu itakuwa ni faida sana. Na pia ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kushuhudia. Kwa mfano, mtu anaweza akashuhudia kitu fulani kwamba nimeoteshwa 1 2 3 au Mungu amenifunulia 1 2 3. Kama una Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba anayosema huyo mtu ni kweli, kwa sababu Roho ni mmoja kwa dunia nzima, Roho ni mmoja kwa kanisa zima, Roho ni mmoja. Sio kwamba kila mtu ana roho yake, hapana, Roho ni yule yule. Na atakushuhudia, utashangaa kuna amani moyoni mwako ukisikiliza hilo jambo, au kuna kitu ambacho Mungu atakuhakikishia, yani atasema naye kwa njia sauti, kwa njia yote ile atakuhakikishia kwamba iko kitu anachokiongea huyo mtu ni sahihi, muunge mkono. Na ndio maana mimi mtu alivyo, kuna mtumishi wa Mungu alishuhudia kwamba staili ya ufungaji wa kilemba Mungu alivyompa maono, na mimi huku Mungu akaja akanithibitishia, yani ikaja sasa tukawa watu wawili tumethibitika hapo. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, yeye kila siku atapinga. Hata utamshangaa anakuambia kilemba kinampelekaje mtu jehanamu, kilemba kinamfanyaje mtu atende dhambi. Yani huyo hana Roho wa Mungu. Angekuwa na Roho wa Mungu angeshuhudia kwamba hivi vitu vinavyoongelewa ni kweli. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kuwa na Roho Mtakatifu, umuhimu mkubwa sana. Roho Mtakatifu atatufundisha yote, kuwakumbusha yote ambayo Yesu Kristo ametuambia. Atatufundisha vyote Roho Mtakatifu mwenyewe. Kumbuka Biblia nayo inahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Anaweza akasoma mtu akaelewa ndivyo sivyo. Na kumbuka usipoelewa, shetani anakuja analeta uelewa wake anakupandikizia wewe hapo. Mwisho wa siku unakuja unapotea. Yaani Biblia ile uliosoma, kama hujamuomba Roho Mtakatifu akuongoze kabla ya kusoma, utashangaa shetani anakupandikizia maana zake. Mwisho wa siku unatenda ndivyo sivyo. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha kila kitu. Biblia ina maana kubwa. Kwa mfano mimi Roho Mtakatifu akati anaanza kunitakasa alinifundisha mwenyewe. Yaani nilikuwa ndani, hamna mchungaji aloniwekea mikono, sikusikiza mafundisho, yaani nilikuwa mwenyewe tu hivi nimekaa, Mungu akanishika akawa ananifundisha yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Akanifundisha kwamba kuna matatizo kupitia ile Naamani alivyojichovya mara 7. Akaniambia yule Naamani alikuwa ni kama mwili wake unaukoma, kama una uchafu tu, na ndio maana akajichovya mara 7 ukaisha. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo ni madogo tu katika miili yetu, ukienda ukisali mara 7 mbele za Mungu kwa kumaanisha yanatoka yanapotea kwa imani. Na kuna matatizo makubwa ambayo yanahitaji ufunge kabisa na usali kwa kumaanisha, kama ule ukuta wa Yeriko ulivyofungwa. Sasa hilo hivyo hivyo vifungu viwili hapa juzi kati, mchungaji wangu kule kanisani ambapo Mungu amenielekeza akaja akavielezea. Sasa unaona hiyo ndio faida ya Roho Mtakatifu, akaja akafunua, yani akaelezea vifungu vile vile. Huko mimi nilishatengenezwa na Mungu alishanifunulia kwamba moja kuhusu ile Naamani na kuhusu Yeriko, lakini mchungaji akaja akagusia tena hivi karibuni. Kwa mimi is like kama anarudia, ndo kuwa na faida ya Roho Mtakatifu. Yeye alifunuliwa na mimi nikafunuliwa. Sasa kwa hiyo hapo imethibitika, sio kwamba ilikuwa ni akili zangu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha mambo. Mimi yani nilikuwa sisomi Biblia, lakini nilikuwa nikisoma Roho Mtakatifu ananifundisha, yani nakuwa ninapata ujasiri, ninapata maana zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya kuwa na Roho Mtakatifu, atatukumbusha yote yote. Unakuta sehemu Shetani anataka kukujaribu au anakuletea jaribu. Sasa kama una roho wa Mungu atakushuhudia ndani yako, atakushuhudia kupitia andiko. Na ndio maana Wakolosai 3 mstari wa 16 unasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Yaani hiyo ndio faida ukiwa na neno la Mungu kwa wingi. Yaani huo hilo neno hilo ambao umelijaza kwa wingi, Roho, yani Mungu atakushuhudia, Roho Mtakatifu atakushuhudia, atakukumbusha hilo neno. Kwa mfano nishuhudie kitu. Kuna kipindi nilikuwa nauza vitu, bidhaa. Sasa akaja mtu ambaye hana uwezo akasema mimi naomba unisaidie tu hivyo. Unisaidie tu hivyo. Sasa mimi nikasema hii ni biashara, akija kila mtu nikimsaidia hapa nitapata faida gani? Nikaacha. Lakini roho ikawa yani kulikuwa hamna amani ndani mwangu. Roho baadaye akanishuhudia kwamba jiepushe na hiyo choyo, kwamba ukiombwa toa, umeombwa toa, haijalishi kwamba ni iko kitu cha gharama gani. Wewe ukiombwa toa, toa iko kitu, usinyime mtu, uchoyo ni mbaya. Kwa hiyo kupitia ile neno hivyo kwamba kujiepusha na choyo, nikajua yes, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Alikuwa ananikumbusha kwamba hicho kitu nilichokifanya kilikuwa ni uchoyo, kwa sababu nikimpa nitapungukiwa, ni kwa sababu unavotoa ni heri kutoa kuliko kupokea. Unavotoa unabarikiwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Tujitahidi sana kuwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 18. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho na ni ahadi Mungu alituahidi kuwa kupitia neno lake siku za mwisho atamwaga Roho wake, na kupitia huyo Roho tutaota ndoto, tutaona maono na kadhalika. Sasa unaweza ukasikia sehemu mbalimbali au makanisa mbalimbali yanakuambia kwamba usiamini katika ndoto wala maono. Hapana, yani unachotakiwa kufanya, hizo ndoto sio za kupuuzia watu wa Mungu. Ni ahadi ya Mungu na ni neno la Mungu linalosema hivyo. Kwa sababu sisi tunaishi kwa andiko, tunaishi kwa maneno ya Mungu, tunaishi kupitia maneno yote yaliyoandikwa katika Biblia. Sasa kama Biblia inasema kwamba siku ya mwisho tutamwagiwa Roho na huyo Roho tutaota ndoto na maono, si ndoto za kupuuzia. Yaani unachotakiwa kufanya ni kwamba ufanyaje, umuombe Mungu akupe roho au kipawa cha upambanuzi wa ndoto zinazotoka kwake na ndoto zinazotoka kwa shetani. Ila hautakiwi kupuuzia ndoto hata moja, kwa sababu hata mimi utakaso wangu umepitia ndoto. Sasa leo hii akija mtu akiniambia nipuuzie ndoto, sitamuelewa, kwa sababu nilikuwa ni ndoto siku zote 10 na ngapi, 15, amini 14 ilikuwa ni kupitia ndoto. Mungu anazidi kunionyesha tu kupitia ndoto jinsi anavyonitakasa. Sasa ningesema nipuuzie, leo hii nisingekuwa hapa nilipo, nisingeamini katika utakaso, bado ningehisi kwamba sijapokea wokovu. Kwa hiyo watu wa Mungu, kupitia haka kashuhuda kafupi, mnatakiwa msipuuzie ndoto aina yoyote. Muulizeni Mungu. Yoeli 2 mstari wa 28 mpaka 29 unazidi kuthibitisha kuwa itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote, yani watu wote. Na ndio maana unaona siku hizi ndoto na maono zimeshika kasi, Watu wanashuhudia leo nimeoteshwa hivi, nimeoteshwa hivi. Yani hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Hautakiwi kupuuzia ndoto yoyote ile, kwa sababu na ni neno la Mungu lenyewe linalosema kwamba Roho akishuka ndani yetu tutaona ndoto na maono. At the same time, ndoto kama yote ikija inaipima kwa maandiko, Na ndio maana neno la Mungu linazidi kututhibitishia kupitia Wakolosai 3:16 ikisema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Yaani neno la Kristo likae ndani yetu, at the same time haya ndoto na maono sio vya kupuuzia. Kupitia hizo ndoto na maono unabidi upime hii inaendana na hii ndoto kimaandiko inasemaje, ndoto hii neno linasemaje, neno la Mungu. Utapata ufumbuzi na uhakika. Roho Mtakatifu atakujulisha yote. Asante sana kwa kusikiliza video hii. Nina imani utapata cha kujifunza na kuwashirikisha wengine. Mungu awabariki, na siku njema.